Baadhi ya wakazi wa jiji la Dodoma wameiomba serikali kukagua utekelezaji wa mikataba ya wazoa takataka kwa kuwa baadhi ya maeneo taka hazitolewi kwa wakati na pindi mvua zinaponyesha zinasababisha madhara ya magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu. Wananchi wameyasema hayo mara baada ya kushiriki zoezi la usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo, ikiwa ni pamoja na kusafisha mitaro, maeneo ya wazi na maeneo ya biashara, zoezi ambalo linafanyika ikiwa kesho tarehe 5 mwezi wa 6 2023 ni siku ya mazingira duniani. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Dodoma mjini amewataka wamiliki wa kampuni za ukusanyaji taka kuzingatia mikataba walioingia na jiji, kwani baadhi yao hawafanyi majukumu ya kukusanya taka, hali inayoongeza uchafu wa mazingira na kuhatarisha maisha ya wananchi, hasa watoto.
Katika mitaro yetu tuangalie wale wanaetupa matakataka na chafu, matakataka yale machafu, machupa, maplastiki na kila kitu.
Jitahidi na mimi kuwahimiza majirani na sehemu ambayo mimi naishi tuweze kufanya usafi kulingana na inavyotakiwa au inavyotakikana.
Tunaomba ndugu halmashauri pamoja na sisi wananchi tuungane kwa pamoja kuhamasisha wananchi wasitupe taka ngumu katika mazingira yetu, na ikiwezekana kila Jumamosi mitaro hiyo inafunuliwa.
Wengi ni wafanyabiashara, wakazi ni wachache. Kwa hiyo wengi ni wafanyabiashara wa mama ntilie. Sasa mkiwaita asubuhi kama hii, yani wanasema wanaathiri nini familia, wengi wanakuwa wameenda sokoni, wengi wameenda kwenye majukumu kama hayo, ndio maana tunakuwa hatupati wananchi.
Sasa kabla sijaendelea kusema ya wiki ya mazingira, nitumie nafasi hii kuelekeza NEMC kuja kufanya ukaguzi hapa katikati ya mji hapa, ikiwemo barabara hii ya Mwanga Baa na hizi nyingine za pembezoni, na yoyote atakayekutwa anatiririsha maji machafu kutoka kwenye nyumba yake au biashara yake kuleta kwenye sewage hizi za mtaani, basi NEMC iweze kuwachukulia hatua mara moja.
Kuanzia wiki hii kila mtu tutamfuatilia tuone eneo lake kama ni safi, na yule mwenye eneo chafu hatua zitachukuliwa za kisheria, kama ni faini, kama ni kushtaki, kama ni chochote ambacho ndio sheria inaruhusu tutakifanya.